Umeuliza ni kujijulisha.
Naam.
Ni kulinganisha ili jambo la subira. Mimi nimepitia mengi, nimeyaona mengi.
Umeona.
Wakati nilimaliza chuo kikuu Moi University, nilimaliza mwaka wa 2004, miaka ya kitambo.
Mm. Ehe.
Nilifanya somo ilikuwa inaitwa BSc in Mathematics and Statistics.
Bachelor of Science in Mathematics.
Wewe ni mtu wa statistics, takwimu na hisabati.
Yeah. Naam.
Takwimu na hisabati.
Naam, naam, naam.
Eh.
Sema pole pole, bro.
Na
Wa nafikiri
Hicho kitu kinasumbua akili. Statistics ina coefficients and whatever.
na mathematics. Wa
yes.
2004.
Naam. Na ukiangalia hizo miaka
Moi, when Moi University was a university.
bado pia ni university.
Sasa hivi tuseme no, it's a
Mimi
Ah, wewe unaelewa, unaelewa namaanisha nini?
school.
naelewa, naelewa, naelewa,
Amepata muktadha, amepata muktadha.
Ameelewa.
naelewa. Changamoto ziko, changamoto ziko.
Naam, na ni vyuo vyote.
Na ni vyuo vyote.
Naam.
Wakati kama huu kuna challenge, kuna changamoto sana ya economy, na pia tunaelewa wakati institution ama kampuni ina yumba yumba.
Mm. Mm.
Kwa hivyo tunaelewa. Kwa hivyo wakati huu pia ni chuo. Na pia ukiangalia sababu tukiendelea tunaendelea na kueleza tofauti ya masomo.
Mm.
Kuna masomo ya taaluma which is professional courses na kuna masomo ya kiujuzi.
Mm. Mm.
Ukiangalia hiyo somo ni ya taaluma ama professional course, statistics.
Mm.
Na ukitoka ukimaliza una expect ama unatarajia kupata kazi mbio mbio, sababu hiyo ni somo.
Yeah. Mm.
Masomo ya taaluma ni yale masomo inakuongoza kupata kazi.
Tunazungumzia uhandisi, hawa madaktari, yaani hutarajii kwamba utayumbayumba
Kuajiriwa na utajarajia kwamba utayumba yumba.
na posho, unaajiriwa na posho nono
Naam. So mimi nikitoka tukimaliza na wenzangu tulikuwa tunasema kazi ndio hii, banks ziko, KBL ama Kenya Breweries iko.
inatungoja.
Kutoka hapo tukabeba bahasha kwa miaka 5 nikatafuta kazi 5 years, na mpaka nikatoroka Kenya nikaenda Dubai
Ehe. Mkitafuta kazi 5 years kutafuta kazi Dubai, unaenda kwa nani sasa?
kutafuta kazi huko. Naenda nilitafutiwa kazi huko na kazi yangu
Kazi gani huko Dubai?
huko. Nilienda kufika tu nikatafuta kazi na kung'ang'ana huko nikapata kazi ya walimu.
Mm.
Nikafunza kiasi chemistry and mathematics huko Dubai.
Huko Dubai.
Wakati ukafika nikarudi sababu ya changamoto fulani.
Ah, ngoja, ulifanya nini Dubai wewe?
Dubai Sharjah nilifunza, nilienda kufunza.
Ah, ngoja, changamoto gani ukarudi nyumbani? Wewe ulimtongoza mtoto wa Mwarabu wewe.
Huyu ali
Ulienda mtoto wa shehe.
ndege kamuhusu.
Ndege ilimuhusu akarudi nyumbani.
Sababu Hassan mwana wale umenianika, nitasema kwa nini alirudi.
Eh.
Ukienda Dubai kuna joto sana.
Na hali ya hewa ni tofauti sana.
Hali ya hewa ni joto sana, na mimi nikakuwa sensitive.
Mm.
Nikakuwa na medical issues, ninaungua sana.
Ah, unaugua. Mm.
Na ndani kama hapa studio ni AC, ni baridi sana, lazima utatumia AC kutoka nje joto sana.
Mm.
So hiyo difference nikakuwa na medical issues.
Naam. Ah, naam. Mm.
So nikarudi.
Ah,
Kurudi tena nikatamak, nikaanza kutafuta kazi hii Kenya. Na ni miaka ya kitambo. Nikiongea na wanafunzi wangu nawaambianga hiyo wakati huko umezaliwa.
hiyo ni 2010 huko nyuma.
Na 2007, 2008.
Nane. Maana Dubai hukukaa sana.
Sikukaa sana Dubai sababu Dubai nilienda 2006 na nikarudi 2008.
Mm.
Kurudi nikakuja kuendelea na kutafuta kazi. Na nikatafuta kazi kwa mwaka ingine moja.
Uh-huh.
Na nikiongea na wanafunzi huwa nawaambia, nawahamasisha ya kwamba hiyo wakati haukuwa umezaliwa. Wenye wako kwa chuo sasa hivi hawakuwa wamezaliwa, wengine hawakuwa wamezaliwa wakati huo.
Mhm. Naam.
Na wengine walikuwa wachanga zaidi.
Mm.
Na tafakari haya ya kwamba huo wakati pia tulikuwa tunatafuta kazi.
Mm.
Na wewe je, wakati kama huu?
Mm.
Kwa hivyo sasa ni vizuri ukimaliza shule ukuwe na subra.
Mm.
Na haswa ukuwe na ile ukuwe na mentor. Zephaniah tunisaidia hapo.
Endelea tu.
Ukuwe na mentor wa kumfuatilia na kuangalia chenye anafanya.
Mentor. Naam. Mm.
Na mentor, kuna jambo tukifanya guidance and counseling tunaambianga wanafunzi ya kwamba
Mm.
Mwelekezi huyo, mwelekezi atakuelekeza.
huyo ni mwelekezi, unamfuata mwelekezi, lakini kuna kwa kizungu tunawahamasisha na kuwaambia when the student is ready the teacher comes. When the student is ready the teacher comes. So lazima wewe ukuwe tayari.
Kuongozwa
Naam.
Mm.
na ukuwe na subira ya kungoja na kusoma kwa huyu mwelekezi anakuelekeza. Kwa hivyo hiyo ni jambo la muhimu sana. Na Bwana Hassan, tukiendelea nitaingia kiundani mambo ya kiajira, sababu najua hiyo kabisa imekuwa ni crisis katika nchi yetu ya Kenya.
Naam. Mpaka leo tatizo kubwa, mpaka unamuona rais anahangaika kutafutia vijana ajira nje ya nchi, huko huko Dubai ulikotoroka ba.
Nitaongea naam, ishakuwa ni mgogoro
Naam, kwa hakika
Mm.
kwa hii
Mm.
mpaka leo.
kwa nchi yetu ya Kenya, na si makosa ya mtu, lakini sasa lazima tutafute suluhisho, na ndio sababu tuko hapa.
Mhm. Mhm.
Asante,
Ai, Mwalimu Sakwa, huyu ni nani?
Naam.
John Munyao.
John Munyao, mkurugenzi.
Sasa akaanza akahangaika akapata kazi. Hii Skyview umeanza lini wewe?
asante sana.
Kwa kifupi tumeanzisha lini?
Kwa kifupi, hii shule iko na miaka 4.
Kwa hivyo ni juzi tu.
Minne.
Juzi tu, miaka 4.
Ni juzi tu, sababu nimepitia
Miaka 4.
Miaka 4.
nilikuwa nikimalizia kulingana na safari yangu ni kutoka Dubai, nikafanya somo inaitwa, ikabidi sasa nifanye somo ile ya skill ile inaitwa credit management. Umefanya taaluma, lakini saa hii lazima ukuwe na ujuzi yenye itakusaidia kupata
Mhm.
Kazi.
kazi ya hiyo taaluma uko nayo.
Mm.
Credit manager.
Inaitwa credit management. Hapo ndio ikanisaidia kupata kazi bank, kwa benki. Hapo nikafanya walio wenzangu ni Family Bank, nikafanya kwa miaka kadhaa. Kumaliza hapo nikaenda CDN Bank na nikaenda kwa NGOs ama shirika zisizo za kiserikali.
Tukua za serikali.
Serikali na
Nizo ni miaka mingi mpaka sasa nikakuja tukafikiria na wenzangu, tukapata nafasi ya kuanzisha chuo ya Skyview International Technical College.
Oh, kuna wenzako ulishirikiana nao.
Naam. Na Skyview International Technical College tuko hapo Thika, na changamoto zimekuwa mingi ndio tukuje kufika mahali tupo.
Wow.
Kwa hivyo subira pia tukiendelea na kuongea.
Najua. Wallahi. Yaani Mwalimu Sakwa, gumzo lako sadfa iliyoje kwamba linaendana na subira.
Neno ni subra. Naam. Msadfa. Unajua mtu anaweza kufikiria kwamba uko nje tulipanga kwamba nitazungumza kwa subra na yeye Bwana Munyao aje
Mm.
Munyao.
Naam.
azungumze hata sijui.
Mm.
Wallahi. Na kama vijana wanasikiliza wanafunzi ambao wanasoma chuo chochote kile, iwe ni Skyview ama kokote, hata na hao walimu.
Wako. Hata walimu. Kuna walimu kwa mfano, hata najua Bwana Mshere atakapokuwa akizungumza kuna subra katika mazungumzo yake, sababu kuna walimu wengi watakupigia simu, bwana nataka kuandika, nataka kitabu changu kichapishwe, oh, nimeandika nimemaliza muda huu.
Mm. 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 Mm.
Subra
Subira. Haya, subira ndio gumzo la leo. Huyo ni rafiki yetu anaitwa John Munyao. Huyu akija studio mara kwa mara anaweza kuwa mzungumzaji mzuri.
sana tena sana.
Umeona, manake ana mambo mengi sana kuhusiana na maisha yake huko Dubai.
Maswala ya Dubai,
Alafu na wacha tu biashara, mambo ambayo ameyaona, tabia za wanafunzi.
biashara, ajira. Naam, naam, naam.
Umeelewa? Tabia za wanafunzi.
Sasa.
Tutapiga gumzo baadaye, pia atatueleza anapatikana wapi na watu wanamfikiaje.